Fataki nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Hey, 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 hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Najuta, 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 najuta.
Wow. Eh, umependeza dadangu.
Asante.
Samahani sana. Nilikuwa naomba tutambuane kwa majina. Mimi naitwa Mr. Vevo, sio mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Wow, una jina zuri kama ulivyo wewe. Sasa sikia, mambo sio mengi.
Asante.
Sema nini? Kitokea kukupenda sana dadangu. Sasa sijui naweza kukupata. Nipigie hata namba zako za simu kidogo hapo. Mambo sio mengi.
Hebu subiri, subiri, subiri. Subiri kwanza wewe kaka. Samahani. Yaani namba yangu ya simu ya nini?
Kwani shida iko wapi dadangu? Eh?
Wewe kaka, mimi ni mke wa mtu. Sijui unaelewa? Mimi ni mke wa mtu na sio kila unayemuona barabarani anayepita ni single. Umenielewa? Naomba ujishikilie na ujiheshimu. Sio kila unayemuona unatongoza tongoza ovyo.
Eh. Hii? Huyu kabila gani huyu? Yaani nyinyi ndio mnapoteza bahati hivi hivi yani. Siku ya leo imekuwa tu bwana. Ah, sio kweli bana.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia. Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.
Habari za hapa mwanangu.
Sio salama.
Kwa nini mama?
Hapa nyumbani watoto wa mume wangu wananifukuza. Unaona, wanasema tuondoke pamoja na familia yangu. Eh? Ndio maana nakwambia sio salama.
Ah, usijali kuhusu hilo. Naamini nitaliweka sawa. Alafu kingine kilichonileta hapa ni kuhusu mwanao. Kwa sababu amekuwa na skendo moja ambayo mimi sipendi kabisa. Mwambie mwanao tabia ya kuja kwangu na kuanza kunilia shida mimi sitaki. Hali ya kuwa yeye nguvu za kupambana nazo inakuwa haipendezi. Yeye ni mtoto wa kiume na mimi pia ni mtoto wa kiume. Sawa eh? Kwa hiyo sasa mwambie mwanao atafute kazi, aanze kufanya kazi ili awe anakuhudumia.
Sasa unavyoniambia wewe, mmetoka tumbo moja, we nimekuzaa mimi na yule nimemzaa mimi. Sasa hapo ndo nazidi kuvurugika mwenzenu.
Hapana mama. Kwa sababu inafika wakati mimi napata mzigo. Umeona? Kila kitu nyinyi mnaniangalia mimi, kila kitu mnaniangalia mimi. Mimi pia na familia yangu. Hasa mtoto mkubwa kama yule pale midevu yote ile mpaka sasa hivi hajapata kazi, maana yake nini? Anakuja pale analilia kila siku yeye tu, kila siku yeye tu, maana yake nini mama? Kwa hiyo maana kwa mimi sina majukumu, si ndivyo?
Mhm.
Yeah.
Haya, akija nitamwambia. Sasa mimi kutoka asubuhi sijala.
Afu swala la kuzungumzia kwamba ujana mpaka sasa hivi. Jana Yusufu amekuja kwangu, nimempatia hela
Eh,
kama 70,000, 80,000 hivi nilimpatia alete hapo kwako. Sasa sijui kama amefikisha au la.
sijaziona.
Unamuona mwanawe? Unamuona mwanawe?
Yaani anategemea jasho langu mimi akale bata huko. Sasa sikilize mamangu. Kuhusu swala la kula nini niachie mimi. Sawa. Ila mwambie Yusufu sitaki tena kumuona kwangu.
Hapo ndo nazidi kuvurugika. Tena hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa babangu.
Usijali. Na kuhusu swala la ambao anataka kukufukuza hapo, mimi nitamalizana nao.
Nashindwa kuelewa.
Wao sikuwa na amani kabisa.
Haya, kilo nitamwambia.
Basi mama, mimi yangu ni hayo tu basi.
Haya, asante.
Basi mama.
Makubwa.
Amejiroga mwenyewe. Amejiroga mwenyewe. Karibu kijana.
Asante mganga. Mimi mganga bwana, mimi nimekuja hapa nina shida sana. Nimekuja kwa kuwa nisaidie shida zangu. Unaona mimi na matatizo.
Shema kijana, mbona wasiwasi? Hapo ndo umefika kwa mganga Mwamba wa Gaduga. Funguka.
Na matatizo yangu mimi matatizo ya nguvu, yani jogoo apande mtungi, yani siku vizuri yani.
Unataka kuniambia wewe Binyi au Tomasi Tomasi?
Ndio mganga.
Kijana pole sana. Sawa, shida yako nimeisikia, mimi nitakusaidia, ila kwa sharti moja tu. Sawa kijana, uko tayari?
Sawa sawa mganga, nakusikiliza.
Mimi nitakusaidia, kwangu akishindikani kitu kabisa. Sawa?
Sawa mganga.
Mimi nitakupatia dawa na tatizo litaisha kabisa na halitotokea tena katika maisha yako. Na hata kama kuna mtu alikuwa atia mkono wake, basi yo itakuwa imekufa kabisa, tena itowezekana kwangu mimi. Mimi namalisha kila kitu. Naitwa mganga Mwamba Gadugu, watu wote mjini wananijua. Sawa?
Sawa mganga, nitashukuru sana.
Pole pole sana kijana, pole pole, mtoto mdogo bado sana, mtoto mdogo jamani, watu wabaya, watu wabaya, wabaya watu jamani, kwa nini mtoto wa watu jamani wanacheza chezea? Ah, nasikitika sana kuonea huruma bado kijana mdogo wewe. Ah. Shika hii dawa, shika hii dawa, nakupa kwa upendo, kwa moyo mmoja, kwa sababu wewe ni bado mtoto mdogo sana, na kwa shasha, kwa sababu umekosa burudani kwa muda mrefu sana.
Ndio mganga.
Hiyo dawa nakupa bure kabisa, kwako ni bado mdo wako ni mdogo. Sawa?
Sawa mganga.
Ila tu kuna masharti. Kuna nini?
Masharti nasikia.
Hiyo dawa unatakiwa hapo ndo kwenye kazi sasa. Hiyo dawa unatakiwa ukaitie kwenye chupa ya chai. Hiyo chai sio ya jumuiya, sawa?
Sio ya jumuiya?
Namaanisha hiyo chai unywe peke yako, ila ukija kukosea kwamba hiyo chai wakaja mwingine wakamimina wakanywa,
Ah, ndio. Ndio mganga.
matatizo yatazidi. Umeelewa? Nenda ukaitumie vizuri kwa makini kama nilivyokuelekeza.
Sawa mganga.
Unaweza kwenda.
Ah, sawa mganga.
Sawa. Ona unabang'anile nanji wala nguluma nanji wala kupanya hakuna kote hakuna kote wakutanda imba ukaona unabang'anile nanji wala nguluma mdogo namna hiyo wamfanyia hivyo jamani, eh?
Mambo ya Bagadugu. Jamani, mimi nashafiri naondoka kwetu kushini.
Ningeweza futa haya, najuta, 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 ah.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Mganga mwenye hadhi yake ameingia mjini eh. Mwenye hadhi yake ameingia mjini eh. Mganga mwenye hadhi yake ameingia mjini eh. Mwamba Wagadugu kila kitu anajua eh. Mwenye hadhi yake ameingia mjini eh. Kwa nini utaseke? Njoo kwangu utibiwe. We mganga mwenye hadhi yake ameingia mjini eh. Mwenye hadhi yake ameingia mjini eh. Mwamba Wagadugu anajua kila kitu eh. Eh, njoo kwangu utibiwe. Karibu.
Asante sana mganga. Mganga, mimi nina shida.
Unataka msaada wangu? Msaada upi nikupatie?
Na wifi yangu ananisumbua sana akili yangu. Ninachohitaji kutoka kwako, naomba unisaidie kuivuruga ndoa ya kakaangu pamoja na wewe.
Unachohitaji?
Nataka kuivuruga ndoa ya kakaangu. Yaani usambaratishe kabisa. Fanya namna yoyote ile.
Nimekuuliza hivyo ili nikupatia dawa isiyo kazi ngumu kuifanya. Sawa, mimi nitakusaidia. Hapa kwa mganga Mwamba Wagadugu hajawahi kukosea. Gogo lile gogo amejigonga mwenyewe, gogo lile gogo amejigonga mwenyewe.
Shika hii dawa. Hiyo dawa kwa makini. Ila endapo ukikosea masharti, mimi sihusiki. Na hiyo dawa matumizi yake ukaitenda ndani ya chakula, ila hakikisha agusi mtu yoyote zaidi ya mhusika. Unaweza kwenda.
Sawa mganga, nashukuru sana. Kwani nikikosea masharti itakuwaje?
Hilo sio jukumu langu. Jukumu langu ni kukupa dawa tu. Endapo utafanikiwa, pesa yangu utaniletea. Mimi ndo mwamba wa Gaduga, sijawahi kukosea. We gogo lile gogo, amejigonga mwenyewe, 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 gogo lile gogo, amejigonga mwenyewe.
Marafataki nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Hey, hey, hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Najuta, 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 najuta.
Za saizi kaka.
Hivi wewe mimi nilikwambiaje kuhusu hapa?
Endeleaje?
Kusalimia nani?
Wewe si blaza wangu lakini unatakiwa unisikilize nina shida gani?
Nishakwambia hiyo mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Yeye nimekuja hapo nina shida sababu
Kupa hela upelekee mama. Naona ukufikisha ile hela pale. Sasa sijui kuna maana gani?
mama nilimpa.
Sikiliza nikwambie. Naomba uondoke hapa.
Itakuwa muda wa kuja mimi kwa bado sijafika nyumbani.
Muda upi?
Ya mama nimempa mbona?
Muda upi? Eh bwana.
Kwa nini?
Nakwambia naomba uondoke hapa.
Imekuwa hayo tena.
Eh, kuendekeza wewe.
Haya bwana. Mimi nashukuru bwana. Unajua hii dunia tutaonana. Mimi kwa msaada tu.
Ah. Kitu gani babu? Ondoka hapa.
Siku moja. Sawa, Mungu yupo.
Shamba ni.
Ningeweza futa haya, najuta, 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 najuta.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia. Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com, ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.
Vipi rafiki yangu?
Safi mzima.
Nimeambiwa umekuwa adimu sana.
Harakati tu za hapa na pale ndugu yangu.
Sasa uonekana hata nyumbani uji.
Hata sipati muda mwenzangu akuja kukutembelea.
Uje nyumbani siku moja muone hata mama basi.
Basi sawa, usijali, mimi nikipata muda nitakuja kwa ajili yako.
Jimisi.
Sana.
Sema ndio hivyo. Upo unaelekea wapi kwa?
Mimi naelekea dukani hapo kununua unga mimi nikampikie mume wangu. Maana akirudi akinikuta sijapika, nitaanza kununua.
Sawa. Mimi kwa nielekeza zangu hivi kuna mishe zangu pamoja kwa mtu mmoja ndio kumcheki mbele hapo.
Basi sawa.
Basi sawa, tutaonana.
Ah, tuonane.
Ningeweza futa haya, ah, najuta, ah, ah, najuta, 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 ah.
Wangu.
Be.
Yaani nikikumbuka maisha ya shule na maisha yangu mtaani, nabaki nacheka tu mwenyewe. Yaani maisha ya shule ndio yalikuwa huku mtaani hivi. Ilikuwa mimi sio mwenzako.
We.
Ah, sitakwambia mimi. Nakumbuka niko form 2, umeona? Mimi nilikuwa nacheza top 3. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ndio nafasi zangu hizo. Sasa nafikiria yale maisha ndio angekuja kwenye maisha ya sasa. Ah, tulikuwa tunaongea mengine.
Kweli.
Ah, nakwambia mimi. Yaani yalikuwa mambo ya hela.
Ila.
Oho. Matega huyo, sijui ataka nini naye.
Ah, Bwana Bizo.
Matega vipi?
Asante. Nakuona uko na shemeji. Shemeji sasa hivi.
Poa.
Asante. Kwema.
Sio kawaida yako.
Hmm?
Maana wewe kama mwezi vile, ukionekana ukiandama, ujue kesho kuna mfungo.
Hamna, si unajua nilikuwa natoka zangu hivi. Sasa ngoja nipite kwa Bwana Bizo bwana. Sasa nielekea hivi kwa mwanangu. Sasa nimepita hapo nakuja kuwasalimia tu.
Haya, karibu.
Hamna, si unajua bwana ndugu yangu. Mimi nilikuwa hivyo bwana. Shemeji. Mimi naenda jamaa.
Haya, kwa heri.
Haya, asante.
Ningeweza futa haya, ah, najuta, ah, ah, najuta, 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 ah.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Mbona mganga mwenyewe kama hayupo? Vitu vingine vya ajabu ajabu hivi. Odi! Odi!
Kweli? Kuna ugeni kilingeni.
Huyu mganga mwenyewe mbona hayupo? Mbona mtu mwenyewe hayupo sasa? Odi! Odi babu!
Hii sehemu inaogopesha sana.
Kijana, ondoa wasiwasi. Ujio wako taarifa ninayo. Kuja. Kaa hapo kijana. Kalia shuka. Ondoa wasiwasi. Ujio wako taarifa ninayo. Umefika sehemu sahihi.
Samani babu, nimekuja hapa nina matatizo. Naomba unisaidie. Shida yangu mimi, nataka nimuondoe mamangu wa kambo pale nyumbani. Nataka aondoke au ikiwezekana afe kabisa.
Sawa. Mimi nitakusaidia. Lakini katika maombi yako nitakusaidia moja tu, kwa sababu jukumu la kuua lipo nje ya uwezo wangu. Tulia.
Sawa, sawa babu.
Tulia. Kuwa na amani. Kwanza sogea kwanza. Lete kichwa. Rudi pale. Kwanza niweze kusema kitu kimoja. Malaika wako wana nguvu sana. Wameweza kukuvuta kwa haraka uje kwangu. Kwa maana ulikuwa hata siku tatu utoboi, unaondoka katika uso wa dunia.
Eh?
Namaanisha ulikuwa unakufa.
Nisaidie babu.
Lakini mimi nitakusaidia.
Sasa babu utanisaidiaje?
Mimi nitakupatia dawa, mama ataondoka nyumbani.
Nitashukuru babu.
Na jingine nitakupatia kinga, kwa sababu mwili wako ni mwepesi mno.
Nitashukuru babu.
Umeona hii? Shika. Shika dawa. Matumizi yake, nenda kazungushie nyumba mzima. Ila hakikisha mtu yoyote akuoni.
Sawa babu.
Utapotimiza hivyo, basi mama ataondoka mwenyewe pasipo kumshikia panga wala sululu.
Nitashukuru sana babu.
Wakune wala ukaona unawang'anile nanji wala kuluma nanji wana kutwanga kuno kutu akuno kutu wakutanda imba ukabona unawang'anile nanji wana kuluma nanji wana kutwanga akuno kutu akuno kutu wako masasi ukabona. Shika hii. Shika. Hilo nyoya. Hilo ndo kinga yako.
Sawa babu. Nashukuru sana.
Sikiza kwa makini. Hilo popote ulipo hakikisha unalo.
Sawa babu, sawa.
Ikiwezekana nunua waleti ulichomeke ndani ya waleti. Na wakati wa kulala usiku liweke ubavu wako wa kushoto. Ila cha kuchunga usije ukaweka mchagoni. Kwa sababu kichwa kina mambo mengi. Endapo utaweka mchagoni yatakukuta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa sihusiki. Sawa?
Sawa babu, nimekusikia.
Popote. Na kuhusu sadaka kwa sasa usinipe.
Ila endapo pale utafanikiwa na kazi yangu ukaiona imefanyika vizuri, ndipo utaniletea. Sawa kijana?
Sawa babu. Nashukuru sana.
Unaweza kwenda. Wakune wala ukabona unabang'anile nanjiwa nakuluma nanjiwa nakutwanga hakuna kutu hakuna kutu wakutanda imba ukabona unabang'anile nanjiwa nakuluma nanjiwa nakupanya hakuna kutu hakuna kutu wewe wako masasi ukabona unabang'anile nanjiwa nakuluma nanjiwa nakutwanga hakuna kutu hakuna wewe wakune wala ukabona unabang'anile nanjiwa nakuluma nanjiwa nakutwanya hakuna kutu.
Mtaki vita ya maji maji maji, ampige kombora mara fataki. Nayopitia mpaka najuta.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Haya mapenzi nimependa marazi kwa kweli lo, mdomo wazi nasononeka mwenzenu, hata kama mavazi kanivua hadharani machokodo, naona basi mimi na yeye mwisho Kongo, nimemeta na manzi manzi, eti dada naye amtaki, vita ya maji maji maji, ampige kombora mara fataki. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Hey. Nayopitia mpaka najuta. Nawaza mengi ningeweza futa. Najuta, najuta.